Bwana asifiwe, mchungaji Pastor Sumbe. Na mimi niko napenda nilikwambia nakupelekea hii voice uisikie. Nilikuwa hapa niko naangalia kipindi yako penye unaombea watu, unahubiri. Nilikuwa naangalia katika kwenye ile simu ya mbele, ile simu ya mbele ilinilipukia, niko nayo mikono, moto inatoka kwenye simu nikatupa nje. Sasa nikaenda nunua hii ingine. Sasa hivi hii yote wiki naangalia vipindi vyako, na mie tangu vile ile simu iliharibika nilikuwa na matatizo ya tumbo, ya mgongo, mwili kuregea regea, mwili kuuma. Lakini leo tarehe hivi huku kwetu tuko tarehe 23 mida ya saa 8 za usiku nilianza kuangalia vipindi yako saa 3 mpaka nikingali naangalia vipindi vyako saa 8 na dakika 38. Kisi unaombea watu wenyewe wananyang'anyiwa nyota zao, wenyewe wana mapepo majini, wenyewe wanachukuliwa fahamu zao, wenyewe wanasikia tumbo kuuma, mgongo, kiuno, maziwa, vyote vyote jinsi vyenye unasema jikamate, na mimi niko najikamata hapa. Vyenye unaombea watu wenyewe wanakamatiwa fahamu zao, wenyewe wanapewa nyota zao, wenyewe wanaenda kwa mganga wakatoa mali zao, kumbe vile wanachukua mali zenu, wanachukua pesa zako. Vyote nilikuwa nasikia pale, yani hapo hapo na mimi ukasema kila mtu akamate fahamu zake, tukakamata bichwa na mimi nikakamata kichwa yangu. Na hapo hapo unaomba, unaombea watu, watu wananyanguliwa, wanawatia huku mbele. Mimi naishi Marekani, vile ni unaombea watu, na mimi hapo hapo ukasema mujishike, mujishike fahamu zenu, na mimi nikajishika katika kichwa kuona pale, na mimi vile ni unaomba, na mimi nikaanza tapika, nikaanza kutapika, nikatapika, we kusema amen, na mie vile, na mimi kutapika lukaisha, lukakatika pale pale. Nashukuru Mungu, yani naona mwili yote iko mwepesi sana, kwanza mgongo na kiuno na maziwa kwenye kuko imwa liziwa linakuwa linauma, likiingia tu baridi linaingia, lakini hivi nafanya nikitembea hata kuko baridi nasikia liziwa liko tu vizuri. Nilikuwa naendaenda kwa mganga wakinipima sina ugonjwa. Nikienda mpaka walinipeleka Australia kupimwa, akasema eti umoja wa daktari akaniambia eti kama ulikuwa unafanya mkazi za baridi. Mimi nikasema yeye nilikuwa natumika kazi ya baridi. Wakasema wale ilikuwa baridi inaingia kwenye mifupa. Mimi nikasema sawa, mbona ugonjwa kama ilikuwa baridi mbona bangeona eti ni baridi, mbona sioni? Ilikuwa ilishaanza mbegu kwenye liziwa la kushoto. Yaani vile ni ulisema vile kwa ule dada ule mwenye aliumwa aliziwa kwa mkono la kushoto. Naona na mimi ulinigusa, na mimi nikatia nani mkono wangu pale, na mimi nikapata uponyaji. Ndio hivi. Na wale ukasema tena wale wenyewe wakikuwa na mwenzao mambo ya kumapenzi eti waoane, mwenzako anakugeukia, na mimi nilikuwepo. Yaani niliona kama unanigusa na mimi, ukipendana na mwanaume anakuacha, mara anakuacha, anakuzalisha, anajendea zako. Naona na mimi ulinigusa mimi. Ulinigusa na mimi, yani tangu vile ni ulianza sema na mie, yani niko na kesha. Nalala mida ya saa 8, kuanza saa 3 nalala na saa 8, saa 8 wiki mzima ndo niko nalala. Juu niko nasikia mahubiri yako. Nashukuru sana Pastor Sumbe, na Mungu akubariki, akuongezee tena nguvu. Bila Mungu kukuchagua wewe hatungekuwa na sisi. Mungu alikuchagua wewe mtumishi wake juu utusaidie na sisi. Ila na yeye Mungu ndo anasababisha wewe utuombee tupone. Nguvu zake za Mungu. Yaani Mungu anatuponyesha na wewe pia. Thank you.